Jambo. Haya, kaeni. Haya, mbele yenu kuna wageni, sawa eh?
Ndio.
Wengine mnawajua. Nani mnamjua hapa? Ehe. Mwenyekiti. Sawa sawa. Kwa hiyo nadhani wengine wanakujaga kutembelea shule, lakini wengine ni wageni. Sawa eh?
Ndio.
Labda sasa tunaye mheshimiwa wetu mbunge. Unamjua mbunge?
Ndio.
Lakini atajitambulisha mwenyewe. Yuko diwani, mheshimiwa diwani. Unafahamu?
Ndio.
Lakini pia tunaye mwenyekiti wa kijiji na pia mwenyekiti wa chama na pia yuko afande pale. Sasa nikaribishe mwenyekiti wa kijiji aseme mimi ndo mwenyekiti wa kijiji wa karibu mwenyekiti.
Hamjambo wanafunzi? Mwenyekiti wa kijiji, si ndio?
Ndio.
Mimi naitwa Emmanuel, mwenyekiti wa kijiji cha Oldebolta. Sawa eh?
Ndio.
Eh.
Kaeni, kaeni.
Kaeni.
Mnasoma vizuri?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Wangapi wanajua kuandika vizuri? Hongereni sana, jipigieni makofi. Ni diwani wa kata ya Kimnyak. Karibu wengine mjitambulishe haraka twende.
Wangapi wananifahamu? Unanifahamu? Basi mimi naitwa Godson Mole, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimnyak. Wangapi humu ndani? Mko darasa la ngapi?
La kwanza.
Ah, basi hata nikiwauliza swali ni ngumu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanampenda? Safi sana, jipigieni makofi.
Hongera imara.
Basi mtamwomba Mheshimiwa mbunge Noah Lembrice Sabutu Mollel, mtamwomba ampelekee Mheshimiwa Rais salamu zenu kwamba mnampenda na mnamkaribisha aje kwenye kata yenu ya Kimnyak. Asanteni sana.
Afande, afande, afande.
Awi. Kwa majina naitwa Ngakume Mozeti, ni askari polisi kata ya Kimnyak. Lengo letu ni lile lile, kupinga ukatili wa kijinsia. Mnanielewa watoto wangu?
Ndio.
Asante sana.
Asante sana. Karibu Mheshimiwa mbunge.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Nyosheni basi mikono kidogo. Oye.
Samia Suluhu Hassan oye! Haya, mimi naitwa Noah Lembrice Ole Sabutu Mollel, mbunge wa jimbo hili la kwenu la Arumeru Magharibi. Nasikiaga hiyo?
Tumejenga jiko shule ya msingi Selian. Chanzo cha fedha ni wadau mbalimbali na wananchi. Fedha zilizopatikana milioni 2,916,000 pamoja na vifaa, na tuko kwenye hatua ya lenta.
Shule yetu kuja kuangalia ukarabati wa hili darasa. Tunakumbuka wamekarabati walimu eh?
Ndio.
Wamepiga rangi eh?
Ndio.
Ndio tumekuja kuangalia, je, imekarabatiwa? Mnasoma vizuri? Mnafurahia masomo? Wangapi wanafurahia? Haya, mpigie makofi tena.
Hongera imara.
Pigie mwalimu wenu makofi, anawafundisha.
Hongera imara.
Wangapi wanapenda mwalimu wao? Haya, asanteni sana.
Mwalimu, tunashukuru.
Niwaambie, serikali yenu hizi fedha zitatolewa. Unajua serikali inaanza mwaka mwezi wa 7 inaisha mwezi wa 6. Kwa hiyo nina imani kwamba katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi huu wa 10 mpaka 12 tunategemea kupata hizo fedha za fidia na mkandarasi pia naye aongezewe nguvu. Kwa hiyo nataka niwaombe tuwe wavumilivu. Uzuri moja, ninyi serikali yenu imeshakubali kulipa fidia kutoka Muringiringa mpaka Ngaramtoni yote hii huku.
Sehemu ambayo serikali imesema hailipi fidia ni Mianzini mpaka Kidinga na kwenda mpaka kule forest juu. Sehemu ya Muringiringa kidogo imepata kwa sababu kuna eneo limeharibiwa sana. Kwa hiyo tukawa tumeomba tukasema, jamani, hawa watu wameharibiwa hivi, ndio maana eneo la Muringiringa sehemu fulani wamepata na wao wameshalipwa juzi kwenye ile awamu. Kwa hiyo ninaomba tuwe wavumilivu. Na kuna watu wengine wanasambaza sumu, oh, mbunge mbaya, hataki tulipwe fidia, sijui nini. Hivi ukilipwa fidia, mimi napata madhara gani? Na usipolipwa hiyo pesa mimi napewa. Na ningekuwa napiga kelele huko bungeni kwamba wananchi walipwe fidia, ningekuwa napiga kelele. Nimezungumza na serikali zaidi ya mara mia, mara sio mia, sio chini ya mara kama 15 20 kwenye vikao mbalimbali tukijaribu kuomba. Lakini ile barabara kutoka Mianzini, kwa wale wazee wa zamani wanakumbuka, ile barabara ilikuwa inatumiwa kwenda forest, ilikuwa ina upana wa mita 20. Na wakati ule wa koloni wanaweka kwenye sheria. Kwa hiyo wameweka kwenye sheria ya mwaka 1932. Kwa hiyo baada tu ya lami sheria zikafunguliwa, ikakutwa kwamba ikatajwa hiyo barabara imetajwa Mianzini sijui Sambasha Forest, ikakutwa. Wakasema sehemu ambayo haipo kwenye hiyo sheria ya mwaka 1932 ni kutoka pale Muringiringa kuja huku Ngaramtoni, hiyo haipo, na ndio maana umeona serikali imekubali kulipa fidia. Akajoito etejo serikali ore lung'ana kaita lung'ana lo Muringiringa nelotu metabau Kimnyak nelotu Olepolos mehomo Ngaramtoni alang mehomo Nkalo Subuo nelo mpaka hospitali Selian elaki lelo tung'anak aisho fidia, elaki mpesai oo nena wuejitin enye naa orbaribara amu metii apa atua sheria olari le 1932 kake ore aiter Mianzini metabaiki ngalo forest ngalo keji nyoo duo orsero tendaalo kuldo miti tidialo